Ufaransa ya Marseille mpaka nchini Tanzania kunako mitaa ya Twiga na Jangwani wamemsajili nyota mwingine mpya kutoka nchini Ufaransa. Atawasili kuwatumikia wananchi. Ni nani huyo? Dili lake limekamilika. Tunaye katika meza yetu ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Kabla ya kujuza taarifa za nyota kutoka nchini Ufaransa, au ni mzaliwa na ni raia wa Ufaransa lakini anaitumikia timu moja barani Afrika, timu gani? Taarifa zake zote tunazo hapa katika meza yetu. Nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hao ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table bora na za kisasa, wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia kitu kilicho bora kabisa. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu,
Nipo vizuri.
unamshukuru Mwenyezi Mungu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu always.
Mashallah. Nimesema kutoka bara la Afrika mpaka nchini Tanzania, bara la Ulaya mpaka Afrika ya Tanzania, kuna umbali labda nchi ngapi umeziacha? Mfano umetoka Ufaransa unakuja Tanzania, mtu anaweza kukuuliza masaa ya ndege kutoka Ufaransa mpaka Tanzania. Kuna moja ya kitu niliwahi kukutana nacho hicho.
Siwezi kusema masaa ya ndege specific kwa sababu ndege yenyewe sijawahi kuipanda kwenda huko. Lakini niseme kwamba amevuka mito, mabonde, milima, mbuga za wanyama mpaka kufika kwenye ardhi ya Afrika Mashariki, tena katika ardhi ya JK Kambarage Mwalimu Julius.
Young Africans wamekamilisha dili la winga wa pembeni huyu ambaye anapenda pembeni, lakini anaweza kacheza kama kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ufaransa, lakini ni mzaliwa wa Ufaransa, lakini anaichezea timu ya taifa ya Comoros, raia ambaye ni Hussein Zakwani Saidi.
Zakwan na
Pale mbele kuna jina lingine la Saidi alafu lina vidotidoti mbele hapo kwenye majina yake matatu. Ni nyota mwingine mpya ambaye dili lake limekamilika ndani ya Young Africans, na tumekuwa tukiwapa watu taarifa za sajili ambazo zinaendelea na Young Africans. Tunachokuja tu ni kuja kuleta tu ushahidi.
yeah.
Tulikupa taarifa fulani dili lake limekamilika. Tuliwaambia kuhusu nyota watano ambao wazao wa klabu ya Young Africans wote wameshatambulishwa na wote tulimpa taarifa. Sasa huyu naye ni nyota mwingine ambaye klabu ya Young Africans wamekamilisha dili lake, Hussein Saidi. Mtu anaweza akawa anamsikia sikia tu, anamsikia sikia, anamsikia sikia. Nimeanza kutoa CV zake kwamba ametokea, ni mzaliwa wa Ufaransa katika jiji la Marseille, lakini makuzi yake mengi ya mpira yalikuwa nchini Ufaransa.
Yeah.
Watu wanaweza wanajiuliza, watu kwa mara ya kwanza tu mtu anamsikia huyu ni nyota mwingine mpya ambalo dili lake limekamilika ndani ya Young Africans. Mtu anakuuliza huyu ni nani Hussein?
Ukimzungumzia Hussein Zakwan Said, kwanza ngoja kuna kitu niwaambie watazamaji wetu wa Data Sports ili tuwaweke sawa.
Ndio.
Wanaweza wakawa wanajiuliza inawezekanaje Mfaransa kuja kucheza soka katika bara la Afrika, hususan Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Kama tulishie kusomaga history huko nyuma, ni topic kuanzia form 3 mpaka form 4 inaitwa Colonial Administrative System, ambapo tunajua kulikuwa na direct rule, indirect rule, assimilation and association policy kutokana na wakoloni.
Assimilation.
Sasa Mfaransa miongoni mwa policy ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye kulitawala bara la Afrika ni policy mbili, association policy na assimilation policy, ambazo moja ilikuwa inamwezesha Africa to become French citizen, kwamba mtu ambaye anamtawala anaweza akawa pia raia wa nchi yangu.
Ndio. Wa nchi yangu.
Sasa wakati ambao Wafaransa wanatawala ya makoloni, walikuwa wanachukua slaves, watumwa kutoka bara la Afrika kwa ajili ya kuwapeleka Ulaya kwa kufanya zile shughuli za kawaida, shughuli za kibinadamu.
Ndio.
Sasa watu wakati wanaenda kule wakawa wanazaliana. Sasa ukiwa umezaliwa Ufaransa, automatic unakuwa Mfaransa.
Raia.
Na miongoni mwa visiwa ambavyo viliona na Ufaransa ni kisiwa cha Komoro.
Ndio.
Sasa ukija kwa bwana mdogo Hussein Zakwan, wazazi wake wana asili ya Komoro, ndio chimbuko lake, lakini yeye amezaliwa Ufaransa, ameishi Ufaransa.
Ndio.
Sasa katika kuliwakilisha taifa, wapi nitapata nafasi? Ameamua kurudi kwenye asili ya wazazi wake Komoro.
Ndio.
Ndio hapo tunasema kwamba ana uraia pacha, na taifa la Komoro wameruhusu nchi yao kuwa na raia ambao wana uraia wa nchi mbili, maanake uraia pacha.
Ndio.
Kwa hii inawasaidia nyota ambao wazazi wao au mabibi zao mababu zao wana asili ya Komoro kurudi kwenye taifa lao na kuweza kulisaidia. Na tumeona taifa kama Madagascar, tumeona Cape Verde, tumeona wenzetu wa Algeria, tumeona wa Morocco wamekuwa wakifanya vizuri kwenye soka kwa sababu wamekubali na wameamua kuwatafuta nyota ambao wana mizizi ya nchi yao kuja kulitumikia taifa lao.
Ndio.
Ndio hata bwana mdogo ukimsoma bwana Hussein Zakwani unamkuta kwamba ni Mfaransa lakini anachezea Komoro kwa sababu ana uraia huo pacha.
Ndio.
Sasa tukija kwa kijana mwenyewe, ni nyota ambaye amekuzwa kwenye klabu ya Marseille ambayo tunajua ni klabu bora miongoni katika ligi kuu ya nchini Ufaransa, lakini yeye kutokana na quality yake ameishia kucheza kikosi B, manake Marseille ya vijana.
Ndio.
Baada ya hapo amecheza michezo kadhaa kabla ya kusainiwa rasmi kuingia kwenye professional soccer, ambapo akiwa na Marseille amecheza michezo 47.
Ndio. Ndio.
Katika kipindi chote hiko amefanikiwa kuifungia mabao mawili.
Baada ya hapo akaenda Ugiriki kwenye klabu ya Trikala ambako kule amecheza michezo miwili tu kuanzia msimu wa 2019 mpaka 2021. Baada ya pale akarudi tena kwa Ufaransa katika klabu ya Aubagne ambako amecheza michezo 14 kuanzia msimu wa 2021 mpaka msimu wa 2024.
Ndio.
Baada ya hapo akaendelea hapo hapo kwa Ufaransa kwenye klabu ya Sionville, akacheza Hiles, akacheza Châteauroux, ambapo msimu ulioisha alikuwa akichezea klabu ya Al Zulfi ya Saudi Arabia, ambapo ndio Young Africans imefanikiwa kumuona.
Ya Saudi Arabia. Swali moja ambalo mtu anaweza kukuuliza baada ya kupata CV yake Bwana Hussein Zakwani Saidi, baada ya CV zake ambazo tumezielewa kutoka nchini Ufaransa, mzaliwa lakini anachezea timu ya taifa ya Comoros kama mchezaji wa timu ya taifa. Mmoja swala ambalo mtu anaweza kukuuliza, CV zake ukizitazama ni nje, hasa hususan viwanja vya Ufaransa na mambo mengine.
Yeah.
Mtu anaweza anajiuliza swali, Young Africans deal lake limekamilika. Je, ataweza kuendana na hali ya viwanja tulivyo navyo nchini Tanzania? Ataweza kuadapt mazingira ya ligi kuu yetu ya Tanzania? Ukizitazama takwimu zake hazikushawishi sana, lakini wewe ukakuta kama na kitu cha ziada kutokana kwamba ni mchezaji wa kimataifa, ana miaka 28, anasema ukomavu kwenye football anao akiwa ameweza, ukomavu wa mpira anao. Lakini miongoni mwa swali mtu anaweza kukuuliza, ukitazama tu CV yake ni viwanja ni Ulaya tu.
Yeah.
Ukitazama ni Ulaya, baadaye labda Saudi Arabia, the same bado ni Ulaya. Tunakuja sasa bara letu hili la Afrika. Hiyo Saudi ni Asia.
Asia.
Sasa anakuja bara la Afrika, ataweza kuendana na kasi, hasa hususan tumekuwa na changamoto ya viwanja ambavyo imekuwa ni vilio vya kila siku na baadhi ya mazingira mengine. Kama yeye ataweza kumudu? Mwenyewe inawezekana ndio swali la kwanza mtu kujiuliza kwa nyota kama huyo ambaye ukitazama makuzi yake ni Ulaya na Asia, ndiko ambako ameweza kucheza mpira.
Watu wanaposikia Ulaya wanadhani kila kiwanja kitakuwa kama Parc des Princes, labda kiwanja cha PSG, wanafikiri kila kiwanja kitakuwa kama Santiago Bernabeu au uwanja wa Camp Nou wa FC Barcelona, kitu ambacho wanasahau kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa michuano ya FA ya pale Uingereza au Carabao au Copa Italia au michuano ya Copa del Rey pale nchini Uhispania, utakuta kwamba klabu ambazo zinacheza michuano wanaanzia kwenye viwanja vya chini kabisa, ambako viwanja vya chini unaweza kukuta kiwanja kama CCM Kirumba bro kwenye pitch, unakuta kiwanja tope, nyasi zimekuanguka, kuwa anarudishaga ile mipira ambayo ligi ndogo ndogo kwenye viwanja vya chini.
Ndio.
Na ukisoma CV ya bwana mdogo Hossan unakuta kwamba amecheza timu ndogo ndogo, sio za ligi kuu. Viwanja ambavyo wanavitumia wale kule kwa asilimia kubwa vinashabiana, nazungumzia pitch, sio miundombinu uwanja ba majukwaa.
Ndio.
Ni kama viwanja ambavyo vipo Afrika Mashariki, vipo Tanzania. Kama unafuatilia FA utakuwa unaelewa vizuri bwana Hassan.
Ndio.
Kwa hiyo bwana mdogo isitoshe pia amechezea timu ya taifa ya Komoro, ambao Komoro sisi tumewazidi miundombinu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kitu ambacho tunakuja kukutana nacho ni sio kigeni kwenye mpira wa miguu, labda suala la mazingira kwenye adaptation ya mazingira inaweza ikawa changamoto, kwa sababu tunajua kule wenzetu kwa Ulaya ni watu ambao wanaishi sana kwenye baridi.
Ndio. Ndio.
Huko Afrika kuna namna tuna joto letu ambalo kama sisi tumelizoea, kama joto la Dar es Salaam likianzaga bahari ya Hindi huchemka ile huwa tunajua, lakini mwisho wa siku professional player ana adapt mazingira sehemu yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mimi vimenivutia, ukiacha takwimu ambazo watu wamekuwa wakidoubt, ni aina ya uchezaji wake.
Ndio.
Kama walinzi wako hawajajipanga kisawasawa, basi watakuwa na wakati mgumu sana dhidi ya mchezaji ambaye Young Africans wamemtambulisha, kwa sababu moja kati ya silaha yake ni anaenjoy kucheza 1v1 na mlinzi yoyote wa daraja lolote. Ni kitu ambacho kimekuwa kimpa utambulisho sana. Ndio maana utakuta kwamba hana namba nzuri, lakini kile ambacho kinatokea kwenye mchezo, ile athari yake chanya kwenye mchezo imekuwa ikitengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake ambao wanacheza naye kwenye timu moja. Kwa hiyo kama fullback wako hajajiandaa, basi usiku inabidi afanyike na maombi ili kuweza kumzuia huyo bwana Zokan.
Huu ni ujumbe wa Bakari Kasim kwamba mabeki wa msimu huu mnatakiwa mjipange sana, anayekuja anatamani kucheza beki mmoja na yeye ili aweze kukutoka na aweze kufanyaje kukuacha. Tunaweza kusema tiba ya Young Africans ambao walikuwa nao wanaendelea kujiuliza, ukimtazama Pacome taarifa zake hazijatoka rasmi, atakuwa takriban wiki 6 akiwa anasubiri chini ya uangalizi wa madaktari baada ya upasuaji, hatujajulikana atakuwa nje kwa muda gani. Clement Mzize naye bado taarifa zake mpaka mwisho wa mwezi wa 11 au mwanzoni wa mwezi wa 12 ndo anatarajia kurejea kiwanjani. Juma Abushiri ambaye amesajiliwa eneo hilo hilo, unaweza kutazama kuwa huenda wakasema labda uzoefu wake nao ndo anaingia kwenye timu kubwa ambako kuna challenge kubwa, lakini Hussein Zakwani anaweza kusema moja kwa moja anaweza kafika akaingia kwenye kikosi cha Young Africans.
Tiba ya Young Africans eneo la kiungo, eneo la winga ambao alikuwa anatafutwa, lakini at the same time kwa sababu ni kiungo mshambuliaji anaweza kuingia ndani, limetibiwa.
Kwa mimi nilivyomtazama kwa muda wangu mchache na kwa research yangu fupi, Bwana Hassan Zokan Said Mkomoro, lazima uziweke shada na mada zile.
Ndio. Ndio.
Watu ambao tulienda Malta, watu wa mwambao wanakuwa wananielewa vyema zaidi. Nitakwambia kitu
Ukiangalia kuna nini kasirateni pale juu kwenye jina lake.
nitakwambia kitu kimoja Bwana Hassan. Kwa watu ambao wamefanikiwa kumtizama Desire Doue, nyota na winga wa Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Ufaransa Les Bleus, basi ni kama copy and paste yanachokifanya Bwana Hassan Zokan. Ni mawinga ambao wote kwanza wanaenjoy kucheza kwenye mapana ya uwanja, alafu wanaingia ndani kufanya zile forward movement kwenda kuishambulia ile space ambayo imeachwa na walinzi.
Ndio.
Then anaweza akapiga shuti, ana uwezo mzuri wa kukevu au kupiga cross ambayo kama una mshambuliaji makini anaweza akaiconvert na kuwa goal. Kwa hiyo kuna namna fulani mimi kwa maoni na mawazo yangu naweza nikasema kwamba winga ya kushoto ya Young Africans imeenda kutibiwa baada ya kuja Buba Jammeh na kushindwa kudeliver chochote, baada ya Pacome Peodoh Zouzoua kuonekana atachelewa kurejea uwanjani na hata akirudi hatujui atarudi kwenye makali gani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kwa aina ya nyota huyu ambaye Young Africans imeshakamilisha dili lake, ni bado kumtangaza tu.
Ndio.
Nafikiri ni tiba sahihi. Kilichobaki mnaweza mkameona mchezaji sahihi, lakini akaja akashindwa kudeliver kile ambacho watu mnakitarajia.
Ndio.
Lakini so far kwa ubora ambao mimi nimemuona nao na kwa uzoefu ambao mimi ninao, na nafikiri shift ambazo zile safari ambazo kwa anafanya engineer kwenda Ufaransa kukutana na rais wa PSG na baadhi ya wadau itakuwa ndo sababu ya kumuona huyu nyota.
Ndio imetoa
Kwa hiyo kusafiri inasaidia.
Kwa hiyo huenda ilikawa ndo lile tiba la Engineer Hersi kwamba zile safari zake anazozifanya huenda ameleta nyota mwingine wa kimataifa ambaye atabidi afanye kazi na Young Africans. Lakini moja ya swala ambalo anaweza kuuliza, miaka 28 ni mtu kutoka nje, miongoni mwa kitu ambacho wengi wanaweza kuwa na mashaka kutokana, kwanza tumezungumza swala la numbers, juzi tulizungumza swala la John Paul Figueiredo ambaye naye ni mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye deal lake naye lilishakamilika. Wengi wakawa na mashaka kutokana na takwimu zake. Ukimtazama mchezaji amekuwa na hamahama timu, kuna msimu tumetazama hapa amecheza mechi mbili tu ndani ya msimu, amecheza mechi mbili. Swala la mchezaji labda alikotoka amecheza mechi mbili, takwimu zake sio nzuri, haitii mashaka.
Yaani tunapima na ubora na daraja huko alipotoka. Kacheza mechi mbili kwenye ligi gani? Unagundua ligi kuu ya nchini Ugiriki. Unakumbuka kacheza michezo 44 kwenye ligi kuu namba 2 ya Ufaransa akiwa na kikosi cha Marseille. Kwa hiyo ni ligi ambazo kacheza mechi mbili, lakini ukizichukua ni kama mechi 20 kwenye ligi kuu ya nchini Zambia, ambao wamekuja nao wachezaji wa Zambia hapa na wameshindwa kudeliver.
Ndio.
Kaja Andy Boyeli kutoka ligi ya Zambia ambaye alikuwa ameperform vizuri, kashindwa kuonyesha hapa. Kaja Kennedy Musonda Zambian boy ameshindwa kufika matarajio. Kwa hiyo hizo mechi mbili tunapima amecheza kwenye ligi gani, na ndio maana Ulaya wanasema kuna ligi kuu tano bora ambazo wanasema kwamba dakika 90 za Premier League ndio sana michezo mitano ya Saudi Pro League. Ni wenyewe wanatoaga hizo fact. Kutokana na nini? Intensity ya ile ligi. Leo mtu ambaye amecheza Ufaransa hawezi kuwa sana mtu ambaye amecheza kwenye ligi kuu ya nchini Tanzania. Wa Ufaransa akija Tanzania atakuwa na vitu vingi sana vya kutupa. Kwa mtu ambaye anatoka Tanzania na Ufaransa, maana huyu anaenda kuprove kwamba mimi na deserve kucheza kwenye ligi hii. Kwa hiyo kucheza mechi chache kwenye ligi kubwa barani Ulaya kwangu mimi bado haini guarantee kuonekana kwamba sio mchezaji mzuri.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nina uhakika nacho, kitendo cha yeye kuliacha bara la Ulaya kule ambako tunasema mpira umeadvance kwa kiasi kikubwa na kuja bara la Afrika, manake kuna kitu ambacho kwa timu za Ulaya wamemuona hana. Kuna ile cream ambayo inabakigi Ulaya, inawezekana yeye ubora ameukosa, lakini akija huku kwetu inaweza ni story za kambale kuja kuonea daga mchele.
Kama ni stori za kambare kuja kuonea dagaa mchere. Huyu ni nyota wa klabu ya Young Africans ambaye amesajiliwa, dili lake bado tu kusubiri kutambulishwa na baadhi ya nyota wengine ambao Young Africans wametambulisha nyota watano ambao tulikupa taarifa zake, na huyu ni mwingine Hussein Zakuani Saidi, naye ametambulishwa, lakini anachezea timu ya taifa ya Comoros, lakini yeye ni raia au ni mzaliwa nchini Ufaransa. Na Azam leo alimtambulisha mchezaji raia wa Ufaransa Domako Makamavu, sijui Domavu Makamavu, raia wa Ufaransa, naye alitambulishwa na klabu ya Azam siku ya jana, ni mshambuliaji. Leo na Young Africans nao wanampata Mfaransa mwingine ambaye atawatumikia. Miongoni mwa swali ambalo Young Africans watu wamekuwa na mahofu na sajili za klabu ya Young Africans za msimu huu, licha ya kuwa msimu uliopita maswali yalikuwa yale yale ya Young Africans kwamba walifeli kwenye usajili, lakini hata msimu huu hizi sajili tano ambazo zimeshatambulishwa na hizi nyingine ambazo watu wakiendelea kuzisikia tu takwimu wakiambiwa na huyu naye kasajiliwa, huyu naye, this time Young Africans wamekuwa ni mashaka, ukiambiwa fulani naye kasajiliwa, wanaanza kuwa wana doubt fulani.
Huyu ni nyota mwingine ambaye ni Hussein Zakwani, hana experience ya bara la Afrika, hajacheza, unaweza kusema hajacheza ili bara la Afrika.
Yeah.
Mashaka hawezi kuongezeka kwa mashabiki wa Young Africans baada ya hizi sajili ambazo tayari zimefanyika.
Yani kutocheza bara la Afrika haitufanyi tuweke mashaka. Alikuja Henry Coutinho kutoka Brazil na aliperform hapa. Achilia mbali Jaja. Alikuja Grayson Flaha Vieira aliperform hapa. Majarando alimuondoa. Azam hii imemleta Mkolombia Gerson Fuentes Mendoza ameperform hapa. Wamekuja wakina Bruno Gomez akiwa na Singida Brazil kaperform hapa. Alikuja Mjapani ambaye alicheza Geita Gold kama utakuwa unakumbuka. Ingawa yule hakupata nafasi kucheza Geita Gold, nafikiri mazingira yalimwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Young Africans kumleta Hussein au Hassan Zakwan Said inategemea unamtamka vipi kutokana na pronunciation. Nafikiri ni usajili ambao pia tunapaswa kujipa muda ili kumuona akicheza, then tuseme kwamba yaliyomo yamo, au ni kwamba Young Africans pia wameenda kupuyanga sehemu nyingine na kumpa muda, sio mechi moja. Mimi muda ambao natoaga kwa wachezaji wapya at least hata mechi 10 ajiulize kwenye hizi mechi tuone mechi moja haitoshi, mbili haitoshi, tatu haitoshi, lakini tunapoona mchezaji katika mechi 10 tunajua kwamba kuna mwanga fulani unakuwa unauona kwamba huyu kuna kitu labda anaweza akakitoa, labda muda bado. Alikuja Dejan Djordjevic, kwangu mimi yule sio mchezaji mbaya, lakini alikuja muda ambao timing yake ilikuwa mbaya. Simba ilishindwa kumpa muda, lakini baada ya pale alienda Poland, akaenda kuwa top scorer kwenye Poland ligi namba 2. Kuona kwamba ni masuala ya timu wenyewe kuwaamini hao wachezaji, kuwapa muda, kuwapa nafasi, zeni wao wawalipe mashabiki imani waliowakopesha. Kwa kwangu mimi ni tusubiri tuone nini ambacho atakuja kuifanyia Young Africans.
Dili lingine la Young Africans limekamilika la Hussein Saidi Zakwani, tayari naye ni mwananchi. Swala lilosalia tu ni Yanga au kumtambulisha, atakuwepo kuwatumikia wananchi. Huyu ni raia wa Ufaransa lakini anaichezea timu ya taifa ya Comoros. Je, wana Yanga hili mmelipokeaje? Unaruhusiwa kuandika komenti yako kuhusu sajili ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Wewe uko upande wa mashaka kutokana na nyota ambao wametambulishwa au unapigia tiki unasema kwamba Yanga inayokuja ni ya mwakani tena? Hii kauli ambayo injinia ametuambia ya mwakani tena, wewe ikafanya kazi baada ya sajili hizi ambazo zinafanyika. Neno moja la kwako la kumalizia
Niseme tu kwamba
kuhusu sajili ambazo watu wamekuwa na mashaka nazo, Bakari Kasim.
kuhusu
Ushasikia kuna moja juzi nisikia mtu anasema kama wameenda Mashujaa wakapewa kwa ujumla. Kuna mmoja wapo. Mwingine akasema mtu ameshuka daraja amesajiliwa. Na huyu sijui atazungumza nini. Wewe neno lako moja.
yani Bwana Hassan, kwa kumalizia, hakuna sehemu ambayo duniani mashabiki hawaweki mashaka kwa wachezaji. Mwaka ambao Real Madrid wanamsajili Luka Modric, mashabiki wote walimkataa, kasoro Jose Mourinho. Akasema naamini kuna kitu atatupa Luka Modric. Leo hii unamzungumza ni legend wa Madrid na legend wa mpira wa miguu, akishinda Ballon d'Or na akicheza finali ya kombe la dunia akiwa na Croatia, mtu ambaye mashabiki walimkataa. Unamzungumzia Toni Kroos, muda ambao anatambulishwa Real Madrid, mashabiki waliohudhuria hawakufika hata 15,000, kwa maana kama hawakuwa na imani naye, lakini mwisho wa siku alikuwa roho ya kiungo cha Real Madrid. Unazungumzia nyota kaza kaza wa kaza ambao mara kwanza mashabiki walishindwa kuonesha imani yao juu yao, lakini mwisho wa siku walikuja na akawa prove wrong. Kwa hiyo kinachofanyika kwa Young Africans, kutokuwa na imani na sajili ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa ni sehemu ya mpira wa miguu. Hapo ndio kwenye utamu wenyewe. Baadaye mchezaji akiperform ndio mashabiki wanasema kwamba tusamee, tulikosea. Nisema kwamba kwa Simba kwa Willy Essomba Onana mpaka ratiba za kupeleka chai zikatangazwa, kwa sababu watu mara kwanza hawakuwa na imani naye.
Amelijibu vizuri swali langu Bakari Kasim. Na una maoni gani? Unaruhusiwa kuandika uwanja wa comment uko wazi. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye Bakari Kasim, aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane tena panapo majaliwa. Bye bye.